Wafanyabiashara wenzangu, mimi ningewaambia kwamba tusingoje mpaka ile last time ama mpaka uende Kwale. Sasa mambo ya kwenda Kwale ni mambo ya zamani. Sasa hii wakikuletea invoice, kuna paybill number hapo hapo ulipo, ni Kwale, uko Samburu, uko Makina, kila mahali unalipia hapo hapo ulipo. Zamani nilikuwa nikipata shida sana na mambo ya permit, ilikuwa usafiri mpaka Kwale. Ukifika huko watu wamejazana, ni wengi, kwa sababu ile eneo bunge lote lilikuwa watu wakikata Kwale. Lakini kwa sasa hivi venye county wamekuja na hii system mpya, haina haja ya usafiri mpaka huko. Wewe ukiletewa invoice unalipa tu hapo kwa duka, alafu wanakuletea permit yako.
Tunamshukuru Gavana Achani kwa sababu ameturahisishia kazi kwa wanabiashara, kwa sababu pale kwenye ile biashara yangu si nikisema eti natoka kule na mpaka nije kwa ofisi, sasa siona atakuwa nimepoteza sana muda kule, biashara itasimama. Lakini nikiwa kule kule niko na paybill, biashara yangu nitaendelea nayo vizuri, na kwa nikulipa nalipia tu kule kule, hakuna kile ambacho nitapoteza.
Alafu upige picha.
Sawa.
Yes. Kwa mfano hapa kweli.
Kupatia receipt kama hii, unaona hizi zote zasubiri kuprintiwa. Tutakupatia receipt kama hii.
Smile Masemo.
Ndio hiyo.
Sawa.
Kwa ile system ya kitambo, wateja walikuwa wanapata tabu sana. Walikuwa wana travel all the long kutoka Shimba Hills, Lukore, wanakuja Checkpoint ama Kwale. Lakini saa hizi system ime upgrade kwa wale wateja wa mbali zaidi. Sisi kama wafanyikazi huwa from January tunafanya collection. But before collection huwa tunafanya invoicing ya mteja kujitayarisha anafaa kulipa pesa ngapi mwaka unaofuatia. So tunafanya invoicing kwa kila mwanabiashara.
For a client in Kwale County or anywhere in Kenya, for them to be able to access our services, they are required to actually start registering in our system. It's very easy in this way. Just go to Google and type Kwale Pay. The first option that you get here, written Kwale ePay, you click it. Once you click it, it will give you a form that you are required to fill. That will include your name, three names. You'll be required to put your ID number and the location that you are in. Once you fill this information and click save, it will give you access to this.
Toka mstahiki wetu atuletee hii sistimu mpya, mimi siku hizi siendi Kwale, nadra kwenda Kwale, kwa sababu pale pale shambani nachukua simu yangu, maana wanatutumia, wameiweka katika mitandao ya kuwa wamechukua details zetu za mashamba, na kuna message huwa tunapata kwamba kuna invoice ya kwamba unadaiwa shamba, ama saa zingine katika email wenye wako kwenye mitandao kisimu wanapata notification zao za demand notice ambao ni invoice. Unapata, unajulikana unalipa pesa ngapi, unalipa kule kule shambani, maana wametupatia mambo ya paybill. Paybill unalipa, ambayo hiyo nimeinakili kichwani mwangu sana, ni 338500. Alafu pia zile invoice zao huwa kuna namba pale, ukiweka hiyo ndio account number, ukishalipa tu mara pap kule imejitokeleza vizuri. Alafu pale pale unapata ujumbe wa receipt yako ya kwamba umelipa. Hapo kitambo tulikuwa ni lazima tuende tufike Kwale ofisini ndio tuweze kulipa, na kulipa kule ilikuwa ni uende bank, uende ulipishwe, urudi, ukifika system yenyewe haifanyi. Sasa huenda ukatoka pale hujafanyiwa, ukarudi nyumbani ukaambiwa urudi tena.